Uchafuzi wa mazingira umeshuhudiwa wakati huu kuna gharika nchini. Eneo hili likiwa ni downtown, hatua chache kutoka chuo kikuu cha Rongo. Unapokaribia, kinachokukaribisha ni milio ya mbu na nzi. Hapa napata fursa ya kuzungumza na wakaaji wa eneo hili ambao wameonyesha wasiwasi mwingi kutokana na machafuko haya.
Kwa majina ni Paul Pamba, mwanafunzi katika chuo kikuu cha Rongo. Na eneo hili kuna maji ambayo ni constant, stagnant, ambayo haina mwelekeo.
Licha ya kuwa eneo hili si pipa, baadhi ya watu wamekuwa wakitupa takataka na hii inaongeza hatari kwa afya hata zaidi. Wakaaji wa eneo hili wakihofia kuchipuka kwa magonjwa yanayotokana na uchafu na maji taka kama vile kipindupindu, malaria, kichocho au hata ajali za binadamu.
Hii stagnant water ina madhara yake. Kwanza, tunaweza shuhudia mkurupuko wa ugonjwa wa malaria, shuhudia magonjwa kama vile bilharzia, because of water snakes zinaweza patikana hapa ndani. Tatu pia, hii ni njia inapitisha kila wakati na kuonekana kwa haya maji inaweza sababisha maafa ya watoto wadogo, watu wengine kama vile walevi ambao wanaweza potea mwelekeo na wajipate hapa ndani.
Hivi sasa ombi lao ni kwa serikali ya kaunti ya Migori ikiongozwa na Gavana Ochilo Ayacko kuingilia kati na kuyachimbia maji taka haya njia mbadala na kuyaondoa katika makazi ya binadamu.
Sasa wito wangu kwa County Government of Migori, tunahitaji usaidizi, angalau waunde drainage system ambayo itaondoa haya maji. Kuna hii maji tunahitaji yatolewe hapa.
William Wainaina nikiripotia runinga ya Camon kutoka Rongo, kaunti ya Migori.